Lokoma TV bado tupo hapa makao makuu ya Tanzania, hapa ni Dodoma, na kama unavyojua ukienda sehemu lazima ukutane na wenyeji wako wakupokee, na sisi hapa tunaenda Glamour Arts Furniture ambapo ni pembezoni mwa Bunge. Tunaenda kuonana na mwenyeji wetu ambaye anaenda kutupokea sasa hivi, anajulikana kama Husna, ni msanii wa Bongo Movie. Tutaenda kujua mengi sana kuhusiana na jiji la Dodoma, lakini pia tutaenda kujua jinsi gani amewapokea wasanii wenzake ambao wamefika jana na siku mbili tatu nyuma kwa ajili ya kuhudhuria Bunge pamoja na kikao chao cha Film Board na wao. Karibu ungana na sisi, tunaenda kuonana na Husna sasa hivi. Tayari tumefika kwa mwenyeji wetu, huyu ni Husna, atajitambulisha yeye mwenyewe majina yake halisi na jina lake la kisanaa. Mambo vipi da Husna?
Poa kabisa, habari yako?
Nzuri, za wewe?
Salama, karibu Dodoma.
Asante sana. Majina yako kamili?
Kwa jina naitwa Husna Hassan, ni msanii kutoka Dodoma.
Okay, Husna. Umejisikiaje juu ya kupata ujio wa wasanii wenzako kutoka Dar es Salaam kuhudhuria Bunge pamoja na vikao vingine kwanza?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, nimeona wasanii wameitika. Yaani wameitwa, wameitika na wamefika jijini Dodoma. Kwa mimi nawashukuru sana na pia nimewapokea vizuri sana.
Okay, so wewe unawezaje kumudu shughuli zako za kisanaa huku ukiwa unakaa Dodoma? Kwa sababu watu wengi hufahamu kwamba Dar es Salaam ndo sehemu ambayo sanaa nyingi zimekaa, wasanii wengi wapo huko, uwekezaji mwingi upo huko, kampuni nyingi za kisanaa zipo huko. Unawezaje kumudu kutoka Dodoma? Kwa sababu makazi yako kabisa ni wewe ni mwenyeji wa Dodoma. Unawezaje kumudu?
Mi naweza kumudu kwa sababu mimi nimezaliwa hapa. Naweza nikasema pia familia yangu iko hapa. Lakini pia ukifanya kitu kizuri kinaonekana. Kwa hiyo kukaa kwangu Dodoma hakunizuii mimi kufanya kazi au kutokutoka kwenda sehemu nyingine kwa sababu watu wananitambua, wanajua uwezo wangu, kwa hiyo napata fursa ya kuonekana pia. Kwa hiyo hiyo sio shida sana kwangu.
Okay, na vipi kuhusu maisha ya hapa Dodoma? Watu wengi wanasema kwamba Dodoma wanaishi matajiri. Ni kweli? Maana muonekano wako ni wa kitajiri. Of course inawezekana wewe ni mtu mwenye kibunda kirefu ndio maana maisha yako yanakuwa rahisi, unang'aa, rangi haijafifia, kwamba serum haziishi ndani.
Ukitaka kuishi vizuri lazima uwe na kitu cha kufanya kama biashara au umeajiriwa, lakini usipokuwa na kazi, usipokuwa na kitu cha kufanya, kwa kweli kwa sehemu yoyote, sio Dodoma tu, hata sehemu yoyote utaona maisha ni magumu. Kwa hiyo watu wote wanaoishi vizuri lazima wawe wanafanya kitu. Mimi tofauti na sanaa nafanya biashara zangu, ndio zinanifanya nikae hivi.
Okay. Na unazungumziaje sanaa ya sasa hivi na makampuni, nafasi zipo au ni kama zamani? Maanake zamani inasemekana kwamba ili kuweza kuingia kwenye sanaa uwe na muonekano mzuri, uwe na shepu, uwe... Sasa hivi unaonaje kutoka zamani mpaka sasa hivi?
Kwa kweli sasa hivi vitu vimebadilika sana. Kwa sababu watu wengi kama wewe mwenyewe unadhani uko Lokoma unaona mnafanya movie, mnafanya tamthilia, watu wako tofauti tofauti. Sasa hivi watu wengi wanaangalia uwezo wa mtu. Na ndio maana zamani tulikuwa tunakariri wakina Johari, wakina Ray, wakina Chuchu, wasanii wakubwa wakubwa, lakini sasa hivi vipaji vinazalishwa kila siku, watu wanakuja wapya. Kwa hiyo haijalishi una ubaya gani, una uzuri gani, lakini uwezo wako wa kuact ndio utakupeleka mjini.
Na umejipanga vipi kuweza ku struggle kwenye hii game ya Bongo Movie? Kwa sababu Bongo Movie imechangamka, ma series yapo kila kona. Umejipanga vipi kuweza ku maintain, kuweza kuwa sambamba na familia yako, lakini pia umaintain kwenye game, usipotee, maana unajua ukishadorola unapotea kabisa. Umejipanga vipi kuweza ku maintain?
Mi kikubwa naipenda sanaa. Ninaipenda sana sana, lakini pia nafanya shughuli zangu nyingine. Yaani mimi kazi ndo kipaumbele changu. Kwa tofauti na biashara zangu nikipata nafasi nafanya. Yaani siwezi nikakwambia tunaingia moja kwa moja kwenye sanaa nikaacha biashara zangu. Huo ni uongo. Lakini nikipata nafasi nafanya kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa tamthilia, yani kila kitu kinahitaji uvae vizuri, upendeze, uwe na muonekano mzuri. Kwa kama haujajiandaa kwa kweli unaweza ukafail.
Na ukipata nafasi ya kuchagua wasanii wako bora kabisa kutoka Bongo Movie, utamchagua nani na nani na kwa nini?
Aisee, ni wengi sana. Ni wengi sana nawapenda sana. Nitajichagua mimi mwenyewe kwanza.
Wa kwanza?
Wa pili ninayempenda sana ni dadangu Johari.
Kwa nini? Au kwa sababu kwa nini?
Ninampenda sana.
Au kwa sababu ni dada yako?
Sana. Unajua mimi toka nakuwa naanza yani kuangalia TV, yani kwenye yeye ndo alikuwa yani mstari wa mbele kutushawishi hata sisi wengine tunapenda. Wewe mwenyewe unaelewa.
Yeah, ni kweli.
Ya kwa hiyo mimi alinivutia na mpaka sasa hivi ananivutia na naweza nikasema kwamba ni msanii wangu pendwa.
Watatu?
Watatu ninampenda Miriam kama unamfahamu.
Miriam Ismail.
Yes, yani huyo namuelewa kwa kweli.
Okay, na una sasa hivi tutarajie nini na nini na nini kutoka kwako wewe kama msanii wa Bongo Movie?
Mimi nilikuwa nataka niwaambie mtegemee mazuri na wategemee kuniona sana. Ehe.
Umejipanga?
Vibaya mno mwenyewe unaelewa.
Yeah, mi naelewa, lakini mashabiki zako wengine hawaelewi hapo. Nataka waone, wamuone yule Husna ambaye wanamtarajia, kwa sababu tukizungumzia muonekano unao, kuvaa husika unaweza, so yani wanataka mambo makubwa zaidi.
Yaani mimi nawaahidi tu wakae kwa kutulia. Vitu vizuri vinakuja, soon wataniona.
Okay, na kwenye mitandao yako ya kijamii wanakupata vipi?
Instagram natumia official Hasnati, ndo jina langu.
Instagram tu, mitandao mingine hapa?
Yeah. Ni hiyo tu kwa sasa hivi.
Okay, asante sana Dada Husna, tumefurahi kuwa na wewe sisi hapa Lokoma's Update, na tumefurahi sana jinsi umetupokea hapa Dodoma. Sio kwamba tunamsifia Dada Husna, lakini ni mtu poa sana. Mtu poa sana. So, asante sana Dada Husna.
Karibu sana. Karibuni jamani, Dodoma sisi ni watu wakarimu. Kuna vitu vizuri, yani imekuwa matajiri wote anakaa hapa. Kwa hiyo ukija unakuwa tajiri.
Kwa kweli.